Nzuri kabisa. Mzima afya kabisa.
Wananchi umewaona?
Nilikuwa nimekuja ucheki game, sijakuja ucheki wananchi, hata mwenyewe ni mwananchi. Yaani mimi mwenyewe ni mwenye nchi, sio wananchi, ni mwenye nchi. Nimekuja ucheki mchezo.
Lakini umeenjoy.
Nimeenjoy, Coast wameonyesha kiwango kizuri sana. Imenifanya ni enjoy burudani ya soka.
Naamini Yanga tayari anaenda kuwa bingwa.
Bado sijaamini mpaka kipenga cha mwisho.
Kwa nini?
Bado nafasi bado ninayo. Ya, sijaamini kabisa kama Yanga anaenda kuwa bingwa.
Mna mchezo wa fainali dhidi ya wanalambalamba, unazungumziaje?
Ajiandae kama alitegemea kwa mechi ambazo nimepoteza basi na mchezo wake naenda kupoteza kwa siku ya leo, ajiandae kisaikolojia, naenda kumuumiza, naenda kumpasua ili na mimi niwe na furaha kidogo.
Akuwa kumbe ukichukua kombe hilo unakuwa na furaha.
Ni kombe kubwa kaka, sio kombe dogo. Kombe kubwa ile.
Muungano.
Ni muungano wewe. Kombe kubwa ile, sio kombe dogo.
Leo.
Wewe unaliona dogo ile? Ile imeanzishwa muda mrefu. Sio kombe dogo, ni kombe kubwa. Kwa mpande wa muungano, ndo maana ile ndo maana ya wenye nchi na wananchi, lile ndo linatufanya lituungane sasa. Muungano ndo maana imeitwa muungano. Yeah.
Sawa. Tumeona kikosi chenu no Chama, no Inonga, no Saido.
Wachezaji wote waliopo Simba Sport Club wote tunawakubali. Wote ni wachezaji wa Simba Sport Club. Hata ikikosekana mchezaji fulani ni maamuzi ya kocha mwenyewe kaamua mweke nani na amwache nani. Hatuingilii kikosi chake alichokiweka. Wote waliowekwa pale watafanya vizuri.
Thank you Benchika.
Hilo tumeachia viongozi wenyewe, wanajua kwa nini wamefanya hivyo. Yeah.
Kwa nini sasa mnamwacha?
Mimi sio kiongozi. Wala mimi sitoi pesa yangu kwenda kumlipa kocha. Mimi pesa yangu nanunua vifaa vya Simba Sport Club, nanunua tiketi zangu kwenda kuishuhudia Simba Sport Club, nanunua vifaa vinavyotengenezwa na Simba Sport Club kwa ajili ya kuichangia chama langu. Basi.
Kwa hiyo Simba kubwa kuliko Benchika.
Wamekuja makocha wengi sana. Yeah, viongozi wana mtazamo wao, labda kuna mikataba waliowekeana kwamba ukitufikisha sehemu fulani basi tunakuongezea mkataba. Labda ile hatua hajatufikisha, wamefikiana mwafaka kufikia hivyo. Lakini
Hatua gani Simba alikuwa mmetaka?
hatuwezi jua viongozi wao waliingia mkataba vipi. Kwa hiyo mkataba wa viongozi mimi sikujua ameongea mkataba vipi na kocha.
Kwa nini kila la heri Benchika.
Kama tutaendelea kuwepo nayo tutashukuru sana, lakini kwa upande wangu mimi sikupenda Benchika aondoke kwa sababu ni makosa madogo madogo tu labda, ila kwa upande wangu mimi sikuwa tayari kabisa Benchika kuondoka kwa sababu ni kocha ambaye tunamjua, ana CV kubwa na ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika, na timu alizozifundisha tumeziona na mafanikio makubwa sana katika timu alizofundisha yanaonekana makubwa kabisa.
Lakini ndani ya Simba mafanikio kakosa.
Ni mifumo yake. Toka labda wachezaji wameshindwa kuelewa mifumo yake, wameshindwa kuingia kwenye mfumo wake, na kila kocha anakuaga na wachezaji wake kwa ajili ya mifumo yake ambayo anaiweka. Na wakiendana na mfumo wake basi timu huwa inafanya vizuri kabisa. Timu isipoendana na mfumo wa kocha basi lazima inakuwa inapata shida sana kuingia kwenye mfumo wa kocha.
Shukrani.
Pamoja sana.
Mimi peke yangu naona.